Bana, tumeona jinsi ambavyo sasa hivi story ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Killy pamoja na Harmonize wanaachia video ya Ni Wewe kesho, ambayo itakuwa ni saa 4 kamili asubuhi itaweza kudondoka ile video ya hashtag Ni Wewe. Haya, Killy ametangaza hivyo, ameandika katika Instagram page yake kwenye Insta story. Watu wanajiuliza mbona kama tunapata mikanganyiko, hii inakuwaje sasa? Kama Killy ameweza kuweka hiyo update, inakuwaje kuhusiana na stories zilizopo kwamba wameondoka nao pia wanataka kuondoka kwenye label ya Konde Music Worldwide? Lakini haikutosha. Tuna stories zingine. For example, kuna ya Country Wizzy pamoja na kubadilisha bio yake. Country Wizzy ameshabadilisha bio yake, amesign under Konde Gang. Ilikuwa iko sign under Konde Gang. Kwa hiyo amebadilisha sasa kwamba bio ya Country Wizzy inasomeka kama musician or band, hip hop rap artist East African signed. Hajaeka signed wapi, yuko booking countryboycb2@gmail.com. Call hizo hapo, unaona? Hashtag jamani, alafu hiyo akaweka link ya YouTube. Lakini pia vile vile tukaona ni kwa namna gani ambavyo ameamua kufanya maamuzi yake peke yake, na sio kesi, kwa sababu maamuzi kama hayo yanafanyika kutokana na makubaliano ya watu mbalimbali. Na jana tulithibitisha hayo baada ya Konde Gang kuweza kuposti kwamba taarifa mkataba kati ya Konde Music Worldwide na Country Wizzy umemalizika hii leo tarehe 8 Januari 2022. Kuanzia leo Country Wizzy atakuwa msanii anayejitegemea baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Konde Music Worldwide inamtakia kila lenye heri Country Wizzy kwenye karia yake ya mziki pamoja na maisha kwa ujumla. Eka kimoji cha kushukuru akasema all the best with Konde Gang for you. Hatimaye Country Boy amejitoa rasmi Konde Gang na kuwa msanii wa kujitegemea, ambako maswali yalikuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu walizungumza sana, watu wamezungumza sana, watu wamemwataki sana Harmonize pia vile vile, lakini watu wakasema kabisa kwamba mkataba umemalizika, muda umeisha, pande zote zimefikia makubaliano, na katika usitishwaji wa mkataba baina ya pande mbili, haki na taswira, yani chapa ya kila upande lazima ilindwe, isionekane mmoja ndo kumwacha ama kamwacha mwingine. Alizungumza mmoja kati ya mtu wa karibu kabisa wa Country Wizzy, lakini pia na Harmonize kwamba kila kilichofanyika kilifanyika kwa usahihi, hakuna ambaye ameweza kunyanyasika kwa namna moja ama nyingine, either kwa Harmonize ama pia vile vile kwa Country Wizzy, ambao wote tayari Country Wizzy yeye amesharidhika na hicho ambacho amekifanya, hajamuumiza Harmonize wala Harmonize hajamuumiza Country Wizzy. So mambo ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tuendelee tu kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana na notification, mimi nitazidi kujuza mengi, lakini story zilizopo ni kwamba nao Killy wanataka kukimbia. Sasa hatujajua kama hili lina ukweli kati ya Killy na Cheed, na imeshindikana kwa sababu eti wamekosa pesa ya kuweza kumalizana na bosi wao ili waweze basi kupata mkataba wao alafu waweze kuondoka. Hizo ni story tu zilizopo. Tutajua mengi zaidi kadri ambavyo siku zinazidi kusogea. Subscribe channel yetu YouTube channel notification. Bye bye.